Mama, leo ni mgombea. Haya, njoo basi mama. Unajua, mwachie tu mama, mwachie, mwachie. Unajua saa nyingine ni vigumu kumwacha mama katika hali hii, au mnasemaje ndugu zangu? Kwa sababu tunaomba kazi kwa ajili ya mateso haya ya wakina mama. Mama, hebu chukua maiki ueleze una shida gani mama? Haya mama, zungumza tu mama.
Rais wangu nakupenda sana. Rais, asante kwa yote. Rais, na barua yangu kaichukua yule kule, naomba nikukabidhi mkononi mwako rais wangu.
Nini mama?
Barua yangu naomba.
Wewe iseme tu kwenye barua pameandikwa nini mama?
Barua yangu inahusu
Isije ikawa barua ya mapenzi.
Ndiyo rais.
Eleza shida yako mama.
Rais, hivyo hivyo ulivyosema, barua ya mapenzi.
Nilivyosema ni ya mapenzi. Nani unamtaka sasa mama? Jamani, mumuache, mumuache, mumuache. Unamtaka nani mama? Muachieni tu, mumuachie jamani msee. Uongozi lazima uongoze watu wote. Haya mama, mpeni maiki, mpeni maiki. Unajua kupendwa napo ni vizuri. Na umri kama unaniruhusu ruhusu hivi. Hebu eleza mama, ehe.
Rais, mimi nashukuru sana. Nilikuwa mwathirika wa uwanja wa ndege mtaa wa Chaduru. Rais, nyumba niliyonunua ilikuwa inadaiwa na mwenye nyumba, alikuwa amechukua ameiweka kwa ajili ya mkopo katika benki ya NMB. Sasa walivyokuja wathamini, hela iliyotoka ni laki nyingi, milioni nyingi sana, ambazo kwa uwezo wangu rais sikuweza. Sasa kusudi ni nyumba iwe jina langu, nikaandika barua yangu kusudi unihurumie kwa hilo rais wangu, na kuomba na kubembeleza. Mimi ni mama mjane na mayatima watano, wawili wa mwisho wanasoma, na hela tuligawana sawa kwa sawa, hao wawili tuligawana, tulichanga tukanunua nyumba. Naomba msaada wako rais wangu.
Haya, haya mama, nimekusikia. Waziri wa Sheria na Katiba, njoo hapa. CCM oye! CCM oye! Haya, Mheshimiwa Mwigulu njoo hapa. Haya, chukua jina la huyo mama, chukua namba yake, anza kushughulikia yeo ishu yake. Haya mama, huyu hapo, kama ni mapenzi basi huyu hapo anafaa zaidi mama. Haya, asante sana. Haya, mwachie huyo mama, mwachie, mwachie tu. Mwachie huyo anayelia, mwachie jamani.